Mtazamaji popote pale unapotuangalia, bado tunaendelea kuyamulika maisha ya Kachara Bwana Salim. Tunayamulika vizuri kabisa, tunaangalia maisha yake ya usanii na mambo mengineyo. Naam, ni kazi ngapi ambazo umezifanya Kachara, lakini ipi ambayo ilikufurahisha, ulitendea haki vizuri?
Kazi ni nyingi tulizofanya au kazi ni nyingi ambazo nimefanya na takriban zote nimezifurahia mimi mwenyewe kwa sababu kazi zangu nazitendea haki. Na ndio maana watu wengi wananikubali. Lakini vile vile nashukuru kwamba kwa pale ambapo ilikuwa kuna kasoro, wenzangu ambao walikuweko nyuma ya kioo, so mimi niko mbele ya kioo, lakini ambao wako nyuma ya kioo walikuwa wananistopisha kunielekeza, akiwemo director msaidizi pamoja na cameraman. Kwa kipindi hicho tulikuwa nao Jufe, alikuweko Said Negro, alikuweko Edi mwenyewe, Sai, na hata hawa akina Dinyo na Che pia walikuwa wakinikumbusha, kwa sababu kuna watu ambao tuliweka ni continuity.
Wakiweka sawa.
Eh bwana, neno hili ulisema neno hili, rudia kwenye shot hii, ulisema neno hili, ulisema hivi. Kanisaidia mimi yule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kanisaidia mimi, nimefanya kazi nzuri, lakini watu hawatamuona yule, watakayeniona ni nani? Ni mimi.
Wewe.
Sasa mimi narudisha shukrani zangu za dhati kwao kwamba wamenisaidia na wamenifanyia kitu kizuri. Lakini jingine ni kwamba kwa sababu kazi zangu nyingi nazifurahia mimi mwenyewe kutokana na jitihada yangu, hata wao wanajua kwamba mimi nina jitihada. Nasema kwamba zote kazi ni nzuri na nazipenda. Lakini hiyo kazi ya Mkimbia Swala kwa kweli naikubali, kwa sababu vitu vilivyokuwa vinatokea humo, hata zile behind kama utaiona, unaweza usinihoji. Sababu kuna jamaa alikuwa anaitwa nani yule, alitoka nani kule Kigamboni, Pweka, alikuwa anaitwa Pweka, ni mwalimu wa madrasa. Alikuja naye alishiriki kwenye ile kazi. Kwa kweli ilifika wakati akaniambia, bwana Kachara, mimi siwezi tena kukaa hapa, bora niondoke. Acha nyinyi mtaendelea kushuti. Na wakashuti, wakaiacha kamera. Wakaniacha mimi na kamera tu. Mnafahamu? Lakini yule nilikuwa nashuti naye hali yake ilikuwa ngumu sana. Lakini director, cameraman, sijui mtu wa bumu walipotea, bumu ilitegwa, wao wakaondoka, wakaenda kucheka huko.
Wote walianguka kwa vicheko. Asante. Asante sana mtazamaji, huyu ndio Kachara, na kumbuka segment yetu ni Mtambue, na leo tunazungumza na Kachara. Segment hii itakuwa inapita kuzungumza na wasanii mbalimbali kisiwani Pemba, na hata sio Pemba tu, Unguja, Dar es Salaam na kokote kule ambapo tupo katika mazingira yetu, tutakuletea huyu mtu, tutakutambulisha, utamtambua vizuri maisha yake na hali halisi katika sanaa. Kwa hiyo tuendelee katika hizi kazi ambazo umezifanya, kuna kazi gani ambayo hivi sasa unatarajia kuitoa na kuchokoza? Kwa sababu najua tulizungumza nje ya kamera kwamba kuna kazi nyingine iko moto moto na nzuri kubwa sana. Hii kazi inatarajiwa kutoka lini, wapi na ina maudhui gani, na watu watarajie nini kwenye kazi hii?
Sawa. Humu watu watarajie mambo mazuri, kwa sababu kuna wengi waliosema kwamba Kachara kashafilisika kwenye masuala haya.
Sawa sawa.
Lakini mimi nawaambia mchunga hauchuki. Sijafilisika bado. Na ili kuwathibitisha hilo, wasubiri nadhani ndani ya sikukuu au baada ya sikukuu watajua.
Ndio. Watajua.
Kwa sababu kuna mzigo mmoja mzito haubebeki.
Umejaa mashamshamu.
Huo ni mzigo wa kufa shetani. Unaitwa kifo hakionjwi. Wewe ulimuona nani kuonja kifo alafu akaa? Sasa huo unaitwa kifo hakionjwi.
Huthubutu kukionja. Ndio.
Sasa humo mimi sitaki nijisifu. Humo watajua wenyewe kwamba Kachara hapa yuko sawa, Bado yupo kwenye tasnia hii ya sanaa au kapotea.
Aha.
Na sio peke yangu, kuna watu pia wanatarajiwa kupotea, si wataji, lakini watawaona humo wamo.
Ndio. Mm. Ndio. Wamo humo. Wanakuja kuonyesha kwamba hawajapotea, hawana dhamira ya kupotea na wala hawatopotea.
Na kwa sababu dhamira yangu mimi
Mm.
ni sawa na ulionayo wewe au zaidi, na mimi nasema mtambue, lakini mimi nasema vumbua vumbua, kwa sababu mimi
Mm. Mm. Eh.
sitaki jina langu libakie siku zote.
Ndio.
Nataka jina langu libakie kwa watu ambao na wao watakuwa na kipaji sawa na mimi au zaidi yangu mimi.
Eh, ambao utawafufua mwenyewe.
Aha.
Mm.
Sasa mimi sitaki kuwabana watu.
Ndio.
Mimi nataka watu wawe huru, wafanye kazi kama ninayoifanya mimi, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumerithishwa na sisi tunataka tuwe na warathi.
Mm. Naam. Mtazamaji, kazi mpya kabisa inakuja, Kifo Hakionjwi. Hii ndiyo filamu ambayo inatarajiwa kutolewa na Kachara akiongozana na wenzake. Kuna watu ambao wamewafufua mule, lakini kuna watu ambao wako imara na anazidi kuwaimarisha. Ni filamu ambayo nimezungumza kidogo nje ya kamera, sitaki nikuonjeshe, nikaja nikatoa ladha yote ya chakula. Fahamu kwamba baada ya sikukuu au ndani ya sikukuu hii filamu itakuwepo. Wapi itaonekana? Wapi utaipata? Tamuuliza naye atakujibu hapa baadaye, lakini nataka utegemee hivyo na uwe makini sasa kutega sikio lako, macho yako, uangazie wapi haya mambo yatakuja, kwa sababu tumeahidiwa hiki kitu si mchezo. Nami nimekiulizia nikaona si mchezo kile. Kachara, wataiona wapi na wataipata vipi?
Hii kwanza nataka wadau wangu au wadau wetu wasione shida kuingia YouTube,
Ndiyo.
kwa sababu wakifika YouTube watanikuta mimi nimekaa kitako kule na grupu yangu. Yaani unabofya bofya tu pale, ukitafuta ukikuta Kachara Media, pyu bofya pale
Ni Kachara Media.
Kachara Media.
Mm.
Ukisubscribe pale pyu tayari.
Mm. Mhm. Eh.
Ukiona kuna kijikengele kwi gonga.
Aha. Eh.
Hilo ni moja. Jingine ni kwamba ikiwa tutakubaliana na mitandao mingine, ina maana hiyo filamu tutaisambaza sehemu zote ambazo tutakubaliana.
Mm. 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 Sawa.
Itawezekana.
Mtazamaji, hii filamu itaenea katika mitandao mbalimbali, lakini hasa zaidi manake kwenye sehemu ya uhakika ni katika mtandao wa YouTube wa Kachara Media. Unachotakiwa kuanzia sasa hivi sasa unavyoangalia, basi hebu fungua simu yako kwenye YouTube hiyo uliokuwa nayo, halafu subscribe YouTube channel hii ya Kachara Media. Utapokea vizuri kabisa video mbalimbali. Tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu kwa sababu hatuwezi kukamilisha yote, lakini tunazungumza kwa kadiri ya kile ambacho tutakachokuwa tumejaliwa. Sasa tunakwenda kuangazia burudani kidogo. Hajui nitamuuliza nini, lakini mimi nataka burudani. Kachara, muda mwingi sana watu wamekuwa ni wapenzi wako na wanapoangalia hupendezewa sana na lahaja pamoja na mtindo wa lugha unavyosanifu.
Hey.
Na sasa hivi tukizungumza, unazungumza ni mtu wa kawaida tu na maneno ya kawaida tu. Sasa hebu kidogo kama kuna kipande unakikumbuka ambacho umezungumzia masuala ya lugha na vitu kama hivi, wapate vile vikorombwezo waone ni Kachara halisi hapa tunazungumza naye. Mm.
Jambo la kwanza, kuna lahaja moja niliitumia kwenye sehemu moja hivi, ilikuwa naganda kwenye mti hivi.
Mm. Mhm.
Akapita kokoko akanita Kachara, nikamuitikia, lakini niko nyingi.
Mm.
Nikamuitikia, hey, unani kokoko?
Mhm.
Karibu nyumbani. Sasa yeye mwenyewe akaona ajabu. Ah, sasa hapo kwenye mti ndio nyumbani. Nikamwambia, hey, shemegio kanaondoka kidogo.
Mm.
Ati kwenye mti, halafu anambia, namwambia shemegio kanaondoka kidogo.
Kaondoka. Mm.
Sasa alipokushaniona ni mlevi, watu wengi huwa wajua kwamba walevi ni watu hivi wa burudani burudani, maneno ya mikasa
Mhm. Mm. Mhm.
kwa kila hali. Manake kuna wengine burudani yao hata kama ni walevi wanaelekea kwenye dini, wengine burudani yao hata kama ni walevi wanaelekea kwenye kusema tu ovyo ovyo, wengine hiyo kusema yao ovyo wanakuwa na mistari wanaipanga.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule kwa sababu ananijua katika hali ya kawaida, Kachara anakuwaje, akajua Wakati kesha kunywa ni mlevi, hapa nitapata burudani.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Akaanza kunitia nusu ufunguo.
Mhm.
Bana mie wewe na kushinda kwa misali. Nikamwambia kwa misali huniwezi.
Mm.
Nitakushinda. Naambia huniwezi.
Mhm.
Lete. Akaniuliza kambare nkunje, nikamwambia mpaka unkate. Maana kama hunkata hangiki kangoni.
Mm.
Na tangu mwanzo wa kupika sisi wetu utamaduni, maana waweza mpika kichwa nkia ukawa chini. Sasa kambare wakati mwingine Sheikh Salmini afika kama huyo.
Ehe.
Watakantia kwenye kikango
Eh.
na pengine chini kushatangulia wenziwe.
Mm.
Hungia utaunguza huko moto.
Utaunguza.
Lakini ukimkata
Anaingia.
ankamshinda. Akaja akanipa nyingine akanambia
Mm.
mtungi ukivunjika, nikamwambia mtungi ukivunjika nafuu ya mwenda maji kupunzika.
Bas, hauna tena kuteka.
Basi kwa sababu ushavunjika utatokea nini tena maji? Nafuu ya mwenda maji kupunzika.
Sawa. Mtazamaji, hayo ndio mambo na ndio ladha kabisa ya Kachara. Kachara, mara nyingi sana umekuwa unatumia hii lahaja ya Kipemba. Kwa nini uliwaza kutumia lahaja hii ya Kipemba wakati kuna baadhi ya wasanii ni wa Pemba lakini hawatumii?
Ni mapungufu hayo.
Mm.
Kwa sababu Mmasai kumuta Mmasai huwa hujamtukana.
Mm.
Lakini katika hali ya kawaida mwite mtu, we Masai we, ataona kwa nini anite hivi kwa lugha kali kama hivi?
Mm. Mm.
Kumbe wewe ulitakiwa uitwe kwa hali yoyote, kwa sababu wewe ndio kabila yako, ndivyo ulivyo.
Ndivyo ulivyo. Na wenyewe wanasema kwamba mtu ni kwao.
Sasa mimi nahisi watu wengi wanakataa kutumia lahaja zao kwa sababu wanahisi watadhalilika.
Mm. Mm. Mm.
Mimi siko hivyo. Mimi si hivi nazungumza kawaida, lakini nikiingia location na shuti, mwenzangu akikosea, akianza sijui mimi sijui anakwenda, namwambia stop, cut, stop, rudia hilo neno silitaki.
Mhm. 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 Mm. Ankwenda.
Ankwenda, sema kankwenda,
Ah, kankwenda.
si ndio kinyumbani?
Sawa, sawa. Na kuna siku moja Kachara nilikusikia ukighani yale mashairi ya Bikidude au Siti binti Sadi, ile aliyoimba Kijiti. Kijiti kaua mtu kwa moja atende.
Yale niliyaghani, wajua kwa sababu gani?
Mm. Mhm.
Kuna kitu nilikuwa nataka kufanyiwa ambacho hakikuwa haki, na ndio maana huwa nakwambia Salmini, mimi naweza kuimba lakini sipendi kuimba, lakini inapobidi huwa naimba.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Ile nilikwenda nikaikuta studio inarekodiwa kazi ambayo tunakwenda kuifanya sote, lakini wamewekwa wenzangu wanarekodiwa wao peke yao, eti mimi nadhani nikifika nishindwe cha kufanya, sijui nifanye nini.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu akanitanabahisha, nikaenda.
Mm.
Nilipofika studio nikaikuta kile kitu kinaendelea. Nikawacha waendelee na kutiririka. Walipomaliza nikamwambia basi hapo acha niingize kibwagizo cha Bikidude kwanza.
Mm.
Nikaingiza mhogo, kwa sababu
Mhogo wa ng'ombe. Mm.
kuna biti inayofanana na wimbo unaoimbwa, lakini pia nikaona kwamba kwa kibwagizo hichi, kwa biti hii hii inaweza ikafanana.
Mhm. Mm. Mm. Ndiyo.
Nikaanza kutia nini mistari ya mhogo wa Jang'ombe.
Mm. Hebu tupe kidogo bwana Kachara bwana.
Mhogo wa Jang'ombe ulikuwa unasema, kibibi kashughulika kuandaa maandazi, kibibi kashughulika kuandaa maandazi, kisu chake cha rajisi, mpini wake ubanzi, mdomo usio meno atafunaje andazi we, jua toka we, jua toka.
Mm, mm. Ehe.
Sasa ngakuta ile biti inafanana na ule wimbo, lakini kuna watu wakashauri kwamba hii mbona haijakaa vizuri, ndio nikaja nikaingiza ile ya
Mm. Mhm. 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 Ya kijiti.
kijiti.
Kijiti. Sasa mtazamaji, unaona mambo yalivyokuwa mazuri na ladha. Sasa mimi leo itakuwa ni kama wale naisa ni director, si ndio?
Bwana nawashwa lakini.
Mimi pia nimesikia kama wewe ni mwimbaji mashairi mazuri sana na una ghani pia hata utenzi. Kuna siku niliwahi kukusikia kwa utenzi. Sasa mimi nakupa cue vile vile. 1 2 3 action.
Leo utanitia kazi sana we, lakini si tatizo.
Ehe. Eh.
Wataka utenzi unaohusiana na maudhui gani?
Wowote ambao umemtayarishia mtazamaji wetu apate kuridhika.
Hivyo?
Maana leo watu wanataka kufaidi ladha ya Kachara hasa.
Hey.
Maana mimi sikukutayarisha. Maana nataka vitu hapa uhalisia, watu wanataka kujua Kachara nani.
Ah, kweli. Kweli. Naliomba lijibiwe swali nilitoalo, wahaswa ni mama zetu wake kwa waume zao, kuoa hatusubutu pasipo ridha zao, kwani mwagombea nini mtu na mke mwenziwe?
Kwani mwagombea nini mtu na mke mwenziwe? Hakuna. Ni kitu ambacho kisheria, si ndio?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio alioleta maelekezo hayo, maamrisho hayo ni yake Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanawake wagombane? Kwa sababu na ukiangalia baada ya muda wanaweza kugombana, lakini baada ya muda ukakuta wanaishi maisha mazuri, ukajiuliza kwa nini waligombana siku zile.
Ndio. Sawa. Na tumalizie
Tizama yule mtu na ndugu yake.
manafani.
Ah, basi kumbe niko kwenye kazi ninasahau sana.
Okay. Sawa. Naam, sasa mtazamaji, twende tukaangalie sanaa na hali za kiuchumi. Sanaa na mafanikio yake. Ndani yake pia tutakwenda kuangalia matatizo, shida, changamoto ambazo zimemfika Kachara kupitia sanaa yake, pamoja na jamii inamtazama vipi. Naam, Kachara, mara nyingi sana umekuwa ukiact hizi ukicheza michezo hii, maigizo mbalimbali na watu wanakufurahikia kwako. Nataka kufahamu, je, kwa namna gani umefaidika na kunufaika kupitia kazi yako hii ya sanaa?
Mimi nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kanisukuma sukuma mpaka nikafika hapa kwenye sanaa. Sanaa kwangu mimi nimepata manufaa makubwa. Jambo la kwanza, kutambulika na watu mataifa tofauti. Kwa sababu nikikwambia hivyo unaweza usiamini, au wengi wanaweza usiamini, lakini ndivyo ilivyo. Mimi kuna watu mbalimbali wananiletea zawadi tu pasina kujua hii inatoka wapi. Nipo ofisini, anakuja mtu kasimamisha gari pale, bwana, kuna mzigo wako hapa umeletwa. Nikiangalia pengine ni simu. Mimi nina siku nyingi sana sijanunua simu. Siku nyingi, nashukuru. Inawezekana mtu yuko nje huko ananipigia simu, "E bwana, mimi ni miongoni mwa wadau wako bwana, napenda sana kazi zako, naitwa fulani, nataka tuwasiliane mara kwa mara, kama una tatizo lolote niambie." Lakini binadamu ni mwenye kujikisia. Sio kila time unanyanyua simu, "E bwana, She Salmini, bwana, hebu nilete shilingi 50,000." Lakini ikiwa nitafanya hivyo, basi naamini watu hawatarudi nyuma, watanitekelezea. Kwa sababu mnanitekelezea mengine mengi makubwa.
Lakini kiuchumi hasa kazi zako zinakulipa vipi na maisha yanakwendaje sasa?
Kiuchumi kuna gap hapa katikati. Uchumi wangu upande wa sanaa uliumba. Kwa sababu uchumi upande wa sanaa ni kazi. Zinapotokezea kazi, zile kazi unakuwa unalipwa. Hata kama kwetu tunakuwa tuna banana banana, kwa sababu mara nyingi kazi zinazozalisha hasa kwenye upande wa sanaa ni matangazo. Lakini kwetu hapa mtu anaweza kawa na tangazo, ana duka yake pengine anataka atangaziwe, lakini kwa sababu huyu ni Kachara, si ni wapo hapa nyumbani, ataniletea shilingi 50,000. Sasa shilingi 50,000 mimi nakwenda kufanya nini?
Naona watu nyuma tele.
Sasa na hata watu wangu watanielewa kwamba mimi wewe umepewa shilingi 50,000. Sasa nikikataa ubaya tayari. Kwa hiyo wakati mwingine nafanya kazi kwa ule uzalendo. Lakini kwa kweli inakuwa, lakini sasa ingekuwa matangazo nayapata kama kawaida, nikafanya kazi kama matangazo yanavyostahiki, basi nadhani uchumi wangu hata kama hapa katikati kidogo uliumba, nadhani usingeyumba kwa sababu ingalikuwa na hakiba. Lakini kazi zetu sasa tumekuwa kama kuku, hatuna hakiba.
Naam, sasa Kachara, baada ya kuona hiyo hali halisi kidogo kiuchumi, maanake maneno yako alafu nikayachukua yote nikayatafsiri kwamba kiuchumi bado sanaa haijalipa hasa vile unavyotaka. Tuache huko na tutawaomba wadau pia waje kusapotini, sio?
Kimsingi sasa tunataka kufahamu jamii yako ambayo imekuzunguka na watu wako wa karibu wanakutazama vipi na mwenendo wako wa sanaa? Maana wengine wanaweza wakakuona kama ni mtu mbaya, huna maadili, wengine wakawa wanakupongeza na kukupa hongera. Jamii yako na watu waliokuzunguka wanakutazama vipi?
Jamii yangu kwa kweli, mimi nimezungukwa na watu wa aina tofauti kwenye familia yangu. Kwanza, mbali ya jamii yangu, familia yangu, nimezungukwa na watu tofauti. Kuna watu wanaokubali kazi zangu zote,
Ndiyo.
lakini kuna watu wanaokubali kazi zangu baadhi kwenye ule utendaji. Kuna watu wanaokubali kazi za upande mmoja. Kwa mfano, kama ni kuimba, wao wananikubali niwe naimba. Lakini kuna watu hawakubali kwamba mimi naimba, na wakinisikia naimba nakuwa napata shida sana sana kabisa.
Sawa.
Maanake mpaka ndugu yangu wa mwisho anaweza akanipigia simu ananiambia, Kasalim bana, mbona unafanya vitu si vizuri? Sisi hatupendi fanya vile. Sanaa fanya, lakini bila hatupendi. Na mama kwa kweli kasikitika sana walipofanya kitu kile. Na mimi mamangu sipendi kumkera. Ushanifahamu? Mamangu mdogo na mamangu mzazi sipendi kuwakera.
Ndiyo.
Sasa wanapofanya vile au wanaposikitika, na mimi nakuwa roho yangu kidogo inakuwa inanyongea.
Haiko sawa.
Sasa hata kama ni sanaa, lakini natakiwa niwe na limit baadhi ya mambo. Lakini kwa upande wa sanaa hiyo hiyo nizungumzie kwenye familia yangu, labda wake zangu. Nilikuwa napata shida sana. Kwa sababu mtu anapokuona unafanya filamu na mwanamke katika hali ya kawaida, haraka haraka anaona labda mko wewe peke yenu, yani wewe na yeye tu.
Kumbe hajui kuna kundi la watu huku lina
Kumbe hajui kuna watu, kuna kameramani, kuna director, kuna mshika bumu, kuna mshika taa, kuna continuity, kuna
director na watu wa mitaani wanaoshangilia hapo nyuma.
ambali. Kwa mfano yeye ni ndani, si mpo kitandani mmekaa. Sasa hapo nikaona bana, baadhi ya mambo mimi yatanishinda. Na yatanishinda kwa sababu siko tayari kuvunja ndoa yangu kwa sababu ya filamu.
Filamu.
Nikajaribu kuwashawishi na kuwashauri kwamba sifanyi hivi mnavyofikiria nyinyi.
Twendeni mkaone.
Lakini ikawa ni ngumu kwa kufanya hivyo. Sasa nikawa nakwenda nao taratibu, nakwenda nao taratibu. Mmoja kakubali, yani yeye nikisahau kwenye mkoba wangu wa kazi, kofia ipo sehemu fulani, seruni iko sehemu fulani, miwani iko sehemu fulani, yeye ndo atanichukulia. Umesahau kitu fulani, nenda kachukue. Nyewe baba yenu kamchukulieni kitu fulani. Lakini huyu mmoja bado mpaka leo anasema bana, wewe ukifanya kazi na mwanamke tu mimi naona Sasa inatakiwa kubadilika. Nadhani na yeye itafika siku atabadilika total. Kwa sababu nia yangu mimi anayejua ni Mwenyezi Mungu, si mwingine yote.
Ndio.
Sasa naye akibaini kama kuna tofauti inayotokana na sanaa atazidi kujenga wasiwasi. Lakini ikiwa hatubaini tofauti inayotokana na sanaa, kwa upande wa sanaa hatakuwa na tofauti.
Naam. Na nje sasa familia yako ya mke na watoto, jamii inakutizama vipi?
Jamii bwana, ni vitu ambavyo havitabiriki tabiriki. Kwa sababu kwenye watu 10 usifikiri kwamba wote 10 watakupenda au wote 10 watapenda kile unachokifanya.
Ndio. Ndio.
Kuna 9 wakati mwingine watapendelea kile unachokifanya, lakini mmoja tu anaweza akawa shida na akawasababisha wale na wao kuchukia kile unachokifanya. Ndiyo jamii. Ndiyo jamii.
Asante.
Kwa hiyo tunatakiwa tukubali tu, tujaribu kwenda na wakati, tujaribu kwenda na ile jamii yenyewe ilivyo, inavyotaka wakati mwingine, kwa sababu unafikiri kwa mfano wewe uwe ni chama fulani cha siasa, basi usikae sehemu nyingine kwenda kuzungumza.
Na wakati nyote ni binadamu.
Nenda kazungumze.
Sawa sawa.
Chama chako wewe unakijua. Zungumza kule, tia story, wakikuchukia wao basi. Wakiondoka, bwana tunaondoka kwa sababu huyu ni chama fulani. Huo ni udhaifu wao. Lakini wewe jaribu kuwashawishi kwenda nao vizuri vile wanavyotaka mpaka mkubaliane.
Hata kama ni kukiponda hichi chama chako, basi kiponde. Kwa sababu gani? Uishi na watu vizuri.
Kabisa. Naam, tukamilishe mazungumzo yetu. Najua hatuwezi kukamilisha yote. Mtazamaji, hatuwezi kukamilisha kila kitu ndani ya siku moja au ndani ya muda huu. Hata vipi hatuwezi kukamilisha maisha ya mtu yote. Mengine siri, mengine hatujawezi kuyafika na vitu kama hivi. Tunakamilisha la mwisho Kachara. Nini unapenda kuambia sasa wale wafanya biashara wenye fedha ambao mnahisi wanaweza kukusapotini? Unawaambia nini?
Kwanza mimi nasema kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo kwa sababu kuna mtu, na hili napenda nilizungumze wazi, alifika kuniahidi kwa kunitafuta yeye mwenyewe. Kachara, niambie una shida ya kitu gani? Nikamweleza kama una nia kweli ya kunisaidia, nisaidie kitu hichi na hichi na hichi. Lakini si lazima unisaidie vyote hivi, nisaidie japo kimoja.
Ndio.
At least nijue kwamba mimi nimesaidiwa kitu fulani na kitu fulani. Alifanya hivyo, akajaribu kunipa moyo, akanishauri, akanambia nakuchukulia kitu hiki hapa, na akanichukulia kweli, akanitumia mpaka risiti. Yeye yuko nje, akanitumia risiti mpaka leo kashakiingiza kwenye chombo na risiti, ili nikifika kile chombo mimi nipeleke ile risiti nipewe kifaa changu.
Kama kashakinunua una risiti tu. Lakini pengine muda bado.
Muda sasa, sikiliza, ilibidi yeye alikuja Afrika. Alipofika Afrika akaniomba nimpe ile risiti, anataka kufanya follow up. Nilipompa ile risiti akasema anakwenda kufanya follow up, akenda, yani huo mzigo akachukua yeye mwenyewe.
Na vijana umeingizwa mjini.
Sijaingizwa mjini kwa sababu mimi sijatoa pesa yangu pale.
Si umeingizwa mjini kimawazo.
Haya ni kimawazo. Sasa kutoa ni moyo. Kutoa si utajiri. Kutoa ni moyo. Sasa na hata hawa matajiri ambao mimi ninachotaka wasinigaie pesa. Wanipe kazi zao. Walete kazi zao kwetu, tufanye kazi, kama ni matangazo, kama ni kitu chochote kile ambacho kitazalisha kwao na kwangu kikazalisha.
Ndio.
Hicho ndo ninachotaka mimi. Sio lazima mtu nimwombe pesa mkononi. Kwa hiyo matajiri wahamasike juu ya kazi tunazozifanya ili matangazo yao yaingie kwenye filamu zetu, sisi tupate na wao wapate.
Wapate. Mtazamaji, hapa ndio tunafikia tamati ya mazungumzo yetu. Kumbuka tumo ndani ya segment ya Mtambue na leo tumekuwa na Kachara, tumezungumza naye mawili matatu. Tunaamini umejifunza mengi sana katika historia iliyosheheni mazuri, mabaya, lakini pia ni historia ambayo inahitaji uwe na kifua kuweza kuikabili na kuisikia. Umetusikia matatizo ambayo ameyazungumza na mengine amesema hata hana haja ya kuyasimulia kwa sababu yanamkumbusha mengi sana mabaya na sija akatokwa na machozi hapa mtu wetu. Kwa hiyo tunakubakishia hivyo, fahamu hicho, na tunaamini kwamba umejifunza vya kutosha. Zaidi usiache kusubscribe YouTube channel hii ya Kachara Media, utapata kuona video mbalimbali zenye mafunzo na ukanufaika vya kutosha. Kachara, nakushukuru sana kwa muda wako. Nashukuru sana kwa mapokezi yako na mazungumzo yetu yameenda vizuri, naamini watazamaji wetu wamenufaika.
Sawa sawa.
Kuna jamaa mmoja hivi napenda sana kucheza naye filamu, namtafuta niende naye nikamtambue.
Mashuhuli
Mashuhuli pia ndiye, lakini kwa sasa nimepanga nataka nimtafute huyu Kidundo. Nitampata wapi?
Kidundo bin Sufiani.
Kidundo bin Sufiani nitampata wapi?
Kidundo bin Sufiani ni rahisi sana yule. Maana pahali kama utaweka sukari tu sisimizi aja. Kwa hivyo yule si una shida naye? Nitakupa namba yake ya simu, utampigia na simu haachi kupokea, atakupokea.
Ndiyo.
Mutapanga sasa kama utamfuata nyumbani kwake au kwao au atakufuata wewe ulipo.
Asante sana, nikutakie maisha mema, kazi njema.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji, bila shaka tumefanikisha vizuri kabisa. Langu jina naitwa Salmin Juma Salmin. Kubwa zaidi, usiache kulike, kushare and kusubscribe YouTube channel hii. Utajifunza mengi sana kwa kupokea video zenye mafunzo. Nakwambia hivi, sijamsahau na wala sitokusahau mwenzangu, rafiki yangu, kipenzi changu aliyekuwa nyuma ya kamera ambaye anatufanya tuonekane vizuri kabisa. Namzungumzia cameraman Ali Noha, ndiye alifanikisha mambo haya yamekwenda vizuri kabisa. Asante na shukrani. Kila la kheri ndugu yangu.